Mimi naitwa Ateta Dylan. Ladies and gentlemen, kwenye uso kwa uso leo tuko na msanii bora kabisa. Atasema anaitwa nani? Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Jina lako Tanzania wanataka kufahamu unaitwa nani? Wana unyama ni mwingi.
Yeah, jina naitwa H Baro, ni msanii wa kizazi kipya.
H Baro. H Baro, hili jina la H Baro yani ilianza vipi mpaka imekuja H Baro?
Jina la H Baro, mwanangu, ni vitu ambavyo nikikumbuka vinatia majonzi sana. Mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa marehemu Sharo Millionaire. Hasa yeye alikuwa anajiita Sharo, mimi nikachukua ile ya mbele Baro. Hasa yeye Sharo Millionaire alikuwa anaitwa Hussein na mimi jina langu Hussein. Kwa hiyo nikachukua ile H na Baro. Kwa tukapata H Baro.
Kwa hiyo bwana, pole sana, pia ni jina zuri kabisa. H Baro ni jina zuri. Tutoke kwenye H Baro mpaka sasa hivi tunakutambua kama ni msanii. Kuna jambo gani ambalo lipo Tanzania nataka kufahamu?
Majambo yapo mengi sana ya kufanya ambayo nimeshafanya, lakini karibuni naanza kurelease kila kazi ambazo niko nazo ndani. Lakini sasa hivi nina jambo ambalo ndo limenileta hapa kwa sababu ya hichi nilichokivaa hapa. Ni timu yangu ninaipenda na nina ngoma nimefanya kwa sababu ya timu yangu ni kali, na natakiwa kuifikisha kwa mashabiki zangu na wapenzi wa Simba wenzangu na yoyote ambao atakayeipenda ngoma na kuisikiliza, kwa sababu ni ngoma fulani kali ya Simba, lakini ni ngoma ya unyama.
Ngoma ya Simba alafu ni unyama.
Ya unyama.
H Baro na Ahmed Ally alikuwa ni mratibu kwenye Simba Day.
Yeah.
Sasa kama umechia ngoma alafu hatukujaona kwenye watu ambao wapo kwenye list ya Simba Day, au kuna namna yote ilitokea?
Unajua nini? Ahmed Ally ni msemaji wetu wa timu, ni my brother. Mimi niliunganishwa naye na mtu ambao mimi ni shabiki yake yule mtu. Sister yangu anaitwa Agi Simba. Yeah, nilimDM nikamwambia bwana mimi nina shida na namba ya semaji. Mimi napenda kumuita semaji. Yeah, akanipatia kweli, nikamcheki WhatsApp. Yeah, bro hakuwa ni mtu ambao wa kusema apokee simu, alipokea simu fresh, tukaongea, akanambia nitumie kazi nisikilize. Nikatuma kweli kazi. Tangu nilipotuma kazi sasa hapo ndo sikuweza kumpata tena. Maana kila nikipiga simu nahisi alikuwa busy, sijui ndo kwa sababu ya mambo ya Simba Day. Hivyo hivyo tena mpaka leo hii tena siku, yani kila nikimcheki
Ila yote 9 10 ngoma ulimtumia au kumtumia?
ngoma nilimtumia, ngoma anayo na aliniambia aisikilize alafu atanirudia. Basi baada ya kuniambia aisikilize atanirudia, ndo hakunirudia mpaka leo hivi hapa ninapozungumza. Simba Day ikapita. Kiukweli kama shabiki wa Simba, msanii ambao nimefanya ngoma kwa sababu ya timu yangu, kukosa Simba Day leo iliniuma sana.
Kuna wasanii wengi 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 wametoa ngoma ya Ubaya Ubwela. Nadhani baadhi ya wasanii wengi pia wameperform kwenye jukwaa pale Benjamin Mkapa kwa Lupaso, jina la kawaida. Wewe kama H Baro, wewe unahisi ni nini kimetokea kati yao na Ahmed Ally, msemaji mkubwa kabisa?
Sijui mwanangu, kwa sababu wao ndo wako ndani ya management ya Simba, wanajulikana zaidi, vitu vingi wanavijua kuliko sisi wa mashabiki. Mashabiki ni watu ambao tuko nje, sisi undani wetu ni pale tunapoenda kusupport timu yetu, tunapopata nafasi ya kwenda uwanjani kucheki timu, tunapopata habari ambazo zinatoka ndani ya Simba tukizifuatilia kwenye app ya timu yetu, mitandao ya kijamii ya timu yetu, ndio pale sisi tunapata hivyo habari ambazo. Lakini issue ni kwamba kama yeye ni mtu wa ndani na mimi ni msanii ambao nafanya kazi ambazo za timu,
Sasa ukipata nafasi leo hii akwambia alete ngoma, au ngoma yako ishaisha kwenye Simba Day au inaishi ngoma
ngoma nilofanya mimi ni ya kuishi.
ama
Ya maubaya ubwela. Hii ngoma niloifanya hivi nimefanya msimu huu, lakini hata msimu ujao mtu akisema isikilize ni vile vile, kwa sababu ni mimi nimeimba. Msimu huu hatufanyi makosa, makombe yote lazima tutayachukua, jamani msimu huu.
ndio hao kina Stoka kina Mkwala.
Wewe Mkwala ni mtu hatari wewe, lakini watu wanamchukulia hize. Mkwala atakiwasha sana.
Tumeona nyimbo nyingi za wasanii wa Tanzania wanaimba baadhi ya wachezaji, ikiisha msimu ule mchezaji akiwa ameondoka nyimbo imekufa. Wewe hii ngoma yako ambayo unaona ulipigwa pini, kwa Kiswahili fasaha ulipigwa pini au ulipigwa cheche na Ahmed Ally, unahisi ni nyimbo ambayo kutaja baadhi ya wachezaji?
Mimi ngoma yangu haina mchezaji hata mmoja ni ambaye nimemtaja. Mimi nimeimba ngoma ya klabu ambayo itakuwa ni ngoma ya kuishi, kwa sababu ukifanya ngoma ambayo ya kuimba wachezaji unajua ni kama tuseme mfano, tuseme ni mtu ambao anaweza akasema labda anaenda beach kuogelea, alafu mwisho wa siku ataondoka pale beach, hawezi kulala hapo hapo. Tunaelewa? Yaani namaanisha ya kwamba wachezaji mnaweza tukawa tumemsajili msimu huu, tukasema labda atatupa kile tunachokihitaji sisi kama Simba, alafu asitupe kile kitu, tukahitaji mchezaji mwingine kwa msimu unaofuata. Ndio maana mimi sikuweza kumweka msanii. Mtu ambao labda nimeweza kumtaja kwenye ngoma ni Boss Mo, Semaji, Ahmed Ally, na nimetaja viongozi kwa ujumla, sijamtaja kiongozi mmoja mmoja.
Ahmed Ally, hiyo namba unahisi ni sahihi kwamba umemtumia hiyo ngoma pamoja na details ambazo mna chat? Sio katuma afu umetuma namba ya gari kama.
Namba yake kabisa.
Kwanza alijibu.
Nilitumia kumpigia WhatsApp call, alipokea. Nilimpigia audio na ni call ya kawaida ya pia akapokea. So baada ya hapo sisuna hata hizi vyote hivi nimemtumia hivi. Hizi ngoma hii hapa, challenge ya ngoma walifanya madansa wangu ambao nilikuwa nao, nimemtumia vyote, unaona hakuna hata message moja ambayo ame replay.
Bwana Ahmed Ally, kama unatutazama Mkombozi Digital, H Baro, msanii bora, ngoma ni kali, tumeona jinsi gani wewe afu kupa vizuri. Kama ni mshamba kindakindaki. Na mbona kavaa uzi?
Yeah.
Afu uzi mpya kabisa huu.
Ya kabisa wa msimu.
Bei ghali, shilingi ngapi?
Imepasuka hapa 45,000 hii.
45,000, afu mtu ameimba ngoma ameenda studio, si jambo zuri. Neno moja kwake.
Kama bro ambao yeye yupo kwenye nafasi kubwa zaidi kwenye klabu, inabidi sisi atuangalie, kwa sababu kama mimi ni bado msanii chipkizi na hii ndio ngoma yangu ya kwanza nimefanya kwa sababu ya klabu, lakini nitafanya na nitafanya na nitafanya tena ngoma ziwe nyingi nyingi zaidi.